Kucheka yake ni different na yangu. Me, I don't laugh a lot, by the way. Mi ni ule talk na tunamaliza. Sasa unajua Sala
Hakuna kuachana.
Umeamua hivyo ni sasa unanipea zote.
Hakuna. Hakuna kuachana. Death do us apart. Hakuna kuachana.
Amen. Amen.
Hello guys, hope you're doing well. My name is Trudy Kitui and of course we are here still inside the six round table. We have the Komos wamekuwa hapa. Kidogo tumetoka break tukasema tupige story na wao and yo, you guys are looking great. Mnakaa vizuri.
Thank you. Thank you. Thank you.
How are you, Maureen?
I'm good, you?
I'm good.
Mm.
Commentator. Mambo vipi mjukuu?
The big two.
Eh? You're the big two. Where is the three?
Oh, the three is small bado.
You're the big three. So it's the big two and the small one.
Yes, and the small one. Yeah, tuko salama.
Okay. Leo tuko hapa hivi because of the six round table. You know them, they are your friends. Mmekuwa mkifanya kazi pamoja kidogo hapa kule. Tueleze kidogo, what are you expecting tonight? Ama ni nini imewafurahisha? Because of course msha watch show kidogo.
Yeah.
Babe, si utulie, unatetemeka.
No, sitetemeki. Okay.
No, why is you nini?
What? My words.
Ah, composure, babe. Hey, umemshtua, unajua it's been a while.
Ameshtuka. Yeah.
What are you expecting today?
Actually, me, I've learned my lesson already.
Actually, we have learned.
A lot already saizi. Hiyo factor imekuwa session ya kwanza, the breakthrough. I think we have been waiting for that for quite a while. Yes, we haven't received, personally I haven't received mine, but I know itakuja. I know itakuja. It's something that I'm praying for. It's something that you're praying for, and I know one day itafika. Itajileta yenyewe. I think that the major, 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 major lesson nimelearn leo. Apart from others, yes, kuna zingine nimesoma, nimesikia sikia, I've learned, but that is the yenye nimebeba. I can't wait for the second episode session. Ni gather something.
Okay. Next yako.
Yako?
Hiyo tu ya breakthrough. Because we through this unajua tumefanya whatever we are doing for quite a long time. But kila msee anangoja, some of us tunangoja hiyo moment yenye God atatu announce to the world, una understand? Na listening to those people, kila msee hapo ashapata breakthrough moment yake. Na vile so alikuwa na explain imefanya like to realize, okay, we are in the right path. Na hii ka moment tunangoja hivi siku moja watu watajua Kome ni nani Kenya mzima. Like tuka feel we are in the right path na no sooner or later that had we listened there than we knew. Pia sisi tunangoja breakthrough moment yetu ile like itakuja istabilize. Tunangoja hiyo siku tutaona hizo check ziko na zeros mingi. Manze tushtuke tu, babe, akihangaika, ya. Sasa hiyo pia sisi tu, I guess that's one of my biggest takeaway so far, but bado haijaisha. I guess hizi sasa we are going to mambo za relationship, which pia ni kitu inatuhusu.
Yeah.
So yeah, kata flow.
Kata flow. Yeah. It's okay.
Maureen, I know kuna watu hawajajua the reason to why you shaved your hair. You're looking good by the way.
Oh yeah.
Mimi personally, nakwambia ukweli, you're looking nice.
Thank you. Thank you.
Tueleze kidogo, maybe for someone who is watching for the first time, why did you shave your hair?
Acha nisimame. I said it on my YouTube channel. Kwenye waja watch, you can kimbia huko Moringigi's YouTube channel. But I'm gonna say this. I went through hell and back when I was joining this industry. When I gave birth, people trolled me. Oh God. Kwanza kuna hiyo moment. Okay, nisha heal. But kuna hiyo two moment I still like remember how people used to talk and troll me. I think it iliacha tu a bigger part of me. Wound yenye hata saizi it's not yet haijapona vizuri, and a lot of struggles in this industry. I mean, generally in the industry and of course life itself generally, because before ni joining the industry, I was struggling mentally because of education, my parents, nini nini, a lot yani, and I decided like, let me go, let me shave off my past because I feel like at least I can handle comments. Comments because zinanisumbua. I can handle comments, not even cry for a moment. I can handle people talking bad about me bila hata kusikia ish ish. So I decided I think this is the moment I need to let go of my past and embrace my new self as I grow, as I heal, as I become this woman that I want to be. Yeah.
As a young parents, you celebrated your son's 1 year birthday.
Yeah.
How does that make you feel? That birthday, what did it mean to him?
Oh my God. Ah!
Tukapatia Sandy keki hapa.
Wengi wenu kwa mtandao walikuwa zile za wa.
Hey, mimi nilikuwa na watch, niko like, yo.
But anyway, our son's first birthday was amazing. It was something I was looking for, and sikuwa nataka wase wengi. I know you also tulikuwa tu very few. It's because we wanted him to feel us first before aanze kuembrace. Like 2 years, 3 years, ako na wase wengine wengi. I wanted him to, I feel like enyewe, I have parents that love me. Hiyo next birthday, yes, hiyo keki itakatanishwa katikati ya watu wengi, so wacha jibambe na hiyo kwanza. Yeah, it was just an amazing birthday. We enjoyed. I embraced motherhood more. Yeah.
Baba Sandy. Amegonga mwaka.
Kwanza nishukuru mama kwa mbegu. Unajua pale kijana ametesa sana.
No guys, I need to break this. Kwetu hakuna mtu mweupe, like literally kwao ndio weupe. I think the gene came from them. Kwao wanakuanga mali safi. Even my baby is cute, you guys. Kwao wanakuanga mali safi.
Maybe more, I love your piece, your suit. Maybe is it from your collection? And to commentator, tuliona the other time Oga Obinna invited you. Na stories zililipuka mingi sana. Hiyo story ya guest hana shingo. Maybe at some point, did it make you feel comfortable? Did it lower your self-esteem?
Jibu kwanza.
I'm the one who is more sensitive than he is towards such comments. But about the clothes, it's from Boss Chick Fashions, yes guys. My collection.
Babe, wewe ndo una reactingi wasa wakini troll nini?
Right.
Yeye ndiye anaingiangwa like, babe, mbona Obinna, mbona uliambia guest ana sasa yeye ndio. But you see for me, me I guess nimekaa kwa social media sana, nimezoea. So mimi vitu zingine kama hizo, okay, unajua sasa wanasema hey, Komea ameboeka ni because maybe niliacha kucheka. Unajua pia nilikuwa nacheka na yeye, ikafika mahali nikaacha kucheka cause unajua yeye kucheka yake ni different na yangu. Me I don't laugh a lot by the way. Mi ni ule talk na tunamaliza. Basa unajua guest anashinda anacheka, so tuko different, una understand? But mimi babe, mi kuna haki, mi sinanga hizo nini, ni vitu tu lazima zikue na mi niko sawa, mi sinanga shida na mambo ya watu kusema nini. So tuko sawa, tuko sawa, but watu wasichukulie hiyo in terms of like unaweza tu enda ubody shame msee huko nje, it's not okay. Unajua maybe kuna wase wana deal, maybe kuna wase wako hivyo because ni condition wako nayo, so nobody should
Wataichukua hiyo waanze kusema ni condition.
oh, watasema ni condition, ni sawa tu.
Maybe given a chance to swap lives with one of the big six, maybe the Mkuru's family ama the Njugush, which one will it be and why?
Ai, ai, ai.
You swap two for a day.
Hiyo ni tricky.
Ni ngumu
Hiyo ni ngumu. I think tumekaa ya kina Njugush sana.
juu tumekaa kina Njugush sana.
Why?
We are very funny, the two of us. Kwa nyumba. I think tunaweza jaribu ya kina Judy.
Kina Mkuru
Judy is a bit kind of, she's calm.
ako calm.
She authoritative from far. I would love that. Tunaweza jaribu hiyo. Yeah.
Okay, and maybe question to Maureen, when Kome stopped his show, kuna watu walikuwa wanajiuliza, they want to hear from you, how did it happen? How did you take it? How did you feel after alikuja akasema situation imekuwa worse, ameamua kustop the show as a wife? Maybe unajua what he was going through.
Yeah.
Yeah, unaweza tuelezea kidogo, and maybe if you try to talk to him not to stop as well.
All I can say, anakuanga passionate sana to do interviews, and he was, unasemaje? Ulikuwa hiyo kitu ulimotivatiwa, si kumotivatiwa, ni kama you saw yourself in Jimmy Fallon, kitu kaa hiyo.
Nini? Yes.
So I'll say this, it was draining him emotionally, mentally and financially. Sana sana financially. As a woman, as a wife, let me say as a wife, I can't stand him kuona like he's draining kabisa kabisa. Mwenyewe anashinda akisema, "Babe, I'm not okay, I'm not okay," and then I keep on telling him, "Push, push, push." There was a time I used to tell him, "Babe, push, itajipa, itajipa," to a point I was like, "Okay babe, just give it a break."
Relax your mind, because he was going through a lot, a lot, like mentally. Mi ndio nilikuwa nakaa na yeye kabisa. Ulikuwa unaona huyu msee ni stressed, hapati usingizi, he's not sleeping well, he's not eating well, himself hayuko sawa, he has to wake up early, like he's spending money. You know, you guys, if you hire out things, you know how expensive it is. In a month angetumia almost 40K na bado ana fuel on top. So it was na hiyo show, you all know these things on social media, it's not giving as much anatoa. So that's not business. As a business person, that's not business. Business ni kitu unaekelea knowing it will double that. For him, it wasn't doing that. Actually, ilikuwa inamkula, inamtoa kwa zingine kwa mfuko. And him coming out and saying I'm drained financially, people took it out wrong and say he's poor. He's suffering, poor, anateseka juu ya show. But this is all I can say. Place ako, he's very much okay. But the problem is, hiyo pesa inatoka na hairudi. So, nilimwambia, "Babe, relax, relax. It's gonna be ile time yenye Mungu atasema ni yako, wala itajileta." Yeah.
So maybe if you get support, tuseme tu watu wajitolee wa kusupport, are you going to bring back the show? Because I saw watu wakisema we need to support commentator because we love the show, we love how you handle even your questions. Would you consider maybe bringing back the show? Get support.
Unajua, acha nikwambie. Show kama hiyo, yes, naweza taka kurudisha, maybe in a different way. But huwezi rudisha hiyo show pia na unategemea maselebu wetu wa Kenya. 'Cause nani, Obinna ndio anafanya live show sahi. He can tell you for a fact. Kupata guests wakuje live interviews, celebs wetu wanasumbua. Mi sitasema ati oh nini na nini. Na mi na understand because saizi tuko ile industry ya celeb akikuja interview yako, atakuja ile time ako na kitu anafanya, ana announce kitu. So you can imagine kungoja hiyo time frame hapa katikati utapata guest wa gani? Unaona ni ngumu. Na pia unahitaji show ulete guest wanaleta value. Guest wanaleta value ni kama nani? Kama for example sahii sina tembelea wasanii nafanya interviews. Naweza tamani msee ka Khaligraph. Wewe ushaiona Khaligraph kwa interviews ngapi? Kumpata ni ngumu. So industry yetu saizi wasanii bado sidhani wameelewa showbiz hapa Kenya. 'Cause hata I approach so many celebrities naambia ni aje, siku hizi nafanya show ya kutembelea msee kwa nyumba, tunapiga story, atuoneshe hata nyumba yote. Msee anakuambia, "Eh manze, in my house hiyo haiwezi." Una understand? So najaribu kuleta a new vibe ya content in Kenya. But wasee wanakuambia, "Ah, wewe kama uko na studio ukipata mahali unaweza fanya niite hapo." So it's very difficult. So mimi saizi I would like to focus on kitu yenye sihitaji msee aniambie ndakuja kukusupport. Nataka kufanya ile kitu hata kama ni udaku nakaa tu kwa nini aitandika hivyo, nyinyi mnanipea news nikiwa huko. It's okay because hapo sita deal na hizo rejections za wasee kushinda wakikwambia, "Ah bro, mi show yako sikuja," then unamwona the next day ako interview place ingine. It's very difficult. Hata you guys mnajua. Ni ngumu sana. Yeah.
Mumehama saizi, you are in a new house, new home. How is the feeling? And tell us a little bit about it. Imewatake how long kujipanga? Jua si rahisi. Asante.
Hey, can I say this? It was just an abrupt idea. Tulikosa stima for 4 days. Baba Santi akasema it's enough is enough. Seven zetu kwa nyumba. But anyway, barabara ilikuwa mbaya. Let me start there. Hii gari ilikuwa inaharibu vitu a lot, yani tulikuwa tunateseka tu na takataka twingi tu vitu, I mean tu vitu twingi in terms of barabara, stima. We depend on light to shoot content. So place hakuna light haileti pesa kwa meza, jamani. So he had to move out. It was his decision. Mi naweza shinda nikisema, "Babe, tuhame, babe, tuhame," but once he says, who am I not to? So he's the final decision maker. So yeah, so tuli move out juzi juzi. It was just an abrupt idea, decision, not idea, decision. Tukahama and we are now in a new place. We love the place. It's very spacious. Iko na place yangu ya kulima. I can't wait, guys, to show you on my YouTube video. Oh my God. Yeah, it's just a nice place. Yeah.
Okay, tukimaliza, how do you feel when people compare you with other people? Pata wanakwambia, "Oh, Maureen anavaa vizuri, huyu havai vizuri." Vitu kama hizo, you saw them pale TikTok most of the time.
Yeah.
Mara oh, Mo hajui kulea mtoto vizuri, huyu ndo anajua. How do you feel ama how do you take such comments?
Before, they used to hurt me. I felt the urge of standing in front of the camera and telling you, me and so we are not the same. Like from the From the start, my name and their name hazifanani. What I'm doing is so different from what they are doing. Yes, sometimes inaweza fanana, but totally mimi hata for real, I am one person mwenye nakwanga dunia yangu. I always do things najipata haija, kumbe pia yeye alifanya. I'm always that kind of a person. Mimi sifuatiliangi wase life yao. Mimi ukiniuliza what happened to, unless ni wase kama kina Njugush, au nitakwambia, but hao wase wengine si kiburi, sijuangi. I'm just in my comfort of my home, doing things, just enjoying my small space. Vitu za hawa wengine.
Right. Commentator, do you have something else parting shot tukimaliza tuache mwende mkawatch show?
Wa parting shot, industry ni ngumu. Wasanii wapeani interviews. Ukiitisha ustu upewi.
Umeteka.
Tumbili akitaka gari hawampei. Sasa guys, mnataka tu survive aje? Like wasanii mniambie tu. Anyway, wase tuendelee kusukuma men, alafu tufanyaje?
It's okay. It's gonna be okay.
Mtu support. Umeona vile mmesupport Pozea ashaanza kufika huko juu. Sasa pia mimi naomba mnisupport.
Asharudi. Wewe Poze alikuwa huko juu.
Au alirudi huko juu. Msupport pia bibi yangu afike huko juu. Support Trudy. Jackie at least ameenda South Africa, so yeah.
Hey! Amefly.
Support tu kila msee. Dem pale wa Samsung Vicky ana zoom tu sahii ka portrait.
Ako 50.
Najua ametuosha. Tunakaa nice, utoke filters wewe. Yes, so msupport kila msee kaka hapa, yani kila msee tu tusapotiane na tutaenda next level. Yeah.
Lastly, before I forget, mkioana kuna watu walisema, "Oh, nyinyi ni wadogo, mtaachana tu, hamtamaliza hata mwaka." You guys, ona saizi miaka zinasonga. Mtawaambia nini wale watu walikuwa wanasema you are not going anywhere? Hata huyo, hata before Sandy akuja walikuwa wanasema hivyo.
Mtangoja sana. Hiyo ni line ya D.
Na people will always have opinion.
Mtangoja sana. Opinion ya
So juu unajua Trudy, mambo ni mengi hutokea kwa maisha. So unajua tukiwa hapa, of course our faith, our trust iko kwa hatutaiachana. Una understand? Na that is what you want to believe in for the rest of our lives. That like sahi hata we mtu wako sahi huwezi taka kusema mtaachana. Unaona? So that is what we will say with no fear of contradiction whatsoever. Na hizo vitu zitahappen huko mbele, good or bad, sisi hii ndio tunaaminia for now. Yes.
hakuna kuachana.
Umeamua hivyo ni sasa unanipea zote.
Hakuna. Hakuna kuachana. Death do us apart. Hakuna kuachana.
Amen. Amen. Unajua hata tuna dream hata tuoane, nikaeke pete.
Ile lini? Pete lini?
Ah, wewe tulia.
Mbona unataka lini? Unajua wewe ndio utasema babe, mimi nataka hii.
Ile time mfuko yake itasikia kabisa kabisa iko sawa.
Ah, yes. That's my girl.
Me, I'm very comfortable with this man, by the way.
Yes.
Officiating things, ile time mfuko yake itasema, "Babe, it's time." I'm very much okay. But as for now, me, I'm married, happily married. Bila hata pete ndio hii.
Ni tulibuy hapo Ndu Boys.
Hapa Dubois. But yeah.
Sawa sawa, thank you so much guys for your time. Salimie Sandy, nika cute and I will